Makanga kama naibu rais Rigathi Gachagua atabanduliwa basi afatane na Rais William Ruto, na hata pia tumewapata majenzi wakisema kwamba lazima Rais William Ruto aanguke na naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini pia vile vile kutoka kaunti hiyo ya Machakos tumepata wawili watatu ambao wamegusia kwamba tumpatie nafasi naibu rais Rigathi Gachagua amalize hatima yake ya miaka 5. Mtazamaji, ndio kaunti ya Machakos hiyo, na sasa nataka tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Nyeri alikokita kambi mwanahabari wetu Margaret Kimathi atujuze mengi tu kuhusiana na kaunti hiyo. Margaret, awali tuliona kwamba sehemu ya kaunti ya Murang'a pia kaunti ya Nyeri wananchi walikuwa wamejawa na ghadhabu na wamekataa haya maneno. Ulipo sasa hivi wanasemaje?
But utapan, si ndio Josiah?
Ni Margaret Kimathi hapo mwanahabari wetu mtazamaji, anaendelea kujiandaandaa tu ili atujuze mengi tu kuhusiana na kile wanachosema wanahabari kutoka kaunti hiyo ya Nyeri. Lakini tulianza utangulizi huu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, tukasikia pia kaunti ya Mombasa, vile vile pia mtazamaji, tukaelekea kaunti ya Kisumu na hata tukakuja hapa jijini Nairobi na kumpata mwanahabari wetu Vincent Oduor ambaye alitujuza mengi tu kuhusiana na kilichojiri katika ukumbi huo wa Bomas. Na kwa sasa mtazamaji, pia nataka nikuonyeshe picha moja mbili tatu kutoka ukumbi wa Bomas ambapo tuliungana na mwanahabari wetu Vincent Oduor alitujuza kwamba wananchi wamejazana pale katika ukumbi huo wa Bomas, wanasisitiza kana kwamba wanataka kujitosa ndani kabisa, na umekuwa ni mvutano hapo kati ya wananchi pamoja na maafisa wa usalama. Tusikize mtazamaji, hivi sasa Bomas of Kenya ni kipi ambacho kinajiri. Haya, mtazamaji, ndizo jumbe hapo tunazipokea kutoka kunradhi, si kaunti bali ni ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, tulipoungana na mwanahabari wetu Vincent Oduor ambaye alikuwa anatujuza mengi. Wacha nikurudishe kule ukumbini mtazamaji, tusikie mawili matatu.
Kasarani! Kasarani mko? Kasarani mko? Siwaoni Kasarani, Kasarani wako wapi? Haya, huyu mzee ako na miwani hapa. Can you agree between you? The two of you. Haya, huyu ni ako na miwani.
Hayo yakijiri katika ukumbi wa Bomas, nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Margaret Kimathi yupo tayari katika kaunti ya Nyeri. Margaret Kimathi, tujuze mengi kutokana na kaunti hiyo ya Nyeri, wanasemaje?
Naam, shughuli ya kushirikisha umma kutoa maoni kuhusu hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua imeanza rasmi hapa katika kaunti ya Nyeri, lakini shughuli hiyo imekuwa na changamoto sihaba, kwani kumetokea fracas kidogo, huku wakisema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaweza kutoa pesa kwa wakazi ili wakaweze kupiga kura wakiunga mkono mswada huo, lakini wakazi wanasema hawatakubaliana na hilo na kwamba kumekuwa na maandamano hapa. Na moja kwa moja ningependa kuzungumza na wewe, hebu tueleze ni nini kimetokea hapa?
Kulingana na vile iko, tulikuwa tumekutana Cultural Center kulingana na vile ilikuwa imetangazwa, lakini upande ule mwingine wa pembe tatu ndiko bwana DMM na bwana Kamombi walikuwa huko, walikuwa wanaongea na wafuasi wao wakifanya handout, yani wakiwapea pesa kidogo kidogo ndio wakunje wa support pande yao ile ya kuangusha Rigathi Gachagua. Lakini kulingana na sisi tulikuwa tumekutana pala hapa ndio tuweze kutoa maoni yetu. Ile inasema kwamba hatutaki Gachagua atolewe kwa mamlaka, na kama atatolewa kulingana na Constitution Article number 150 inasema ticket ilikuwa moja, waliapishwa wakati mmoja. Kwa hivyo kama ni kuondoka, waondoke wote wawili, na isiwe vile wanatufanyisha ati ni impeachment ya deputy president, whereas president ako pale ameketi na hasemi chochote. Kama saa hii huku kwa ground tuko na DCC, na huyu DCC ni administrative officer mwenye anafuata President kulingana na sheria na ama na katiba ya Kenya inasema DPP, DCC anafanya akiwa chini ya president, kumaanisha wote wanasupport Gachagua aondolewe kwa kiti yake ya deputy president. Wala kama mimi nimekataa Gachagua aendelee miaka 5 kulingana na constitution article number 150. Kama ni kuondoka, waondoke wa watu wawili.
Asante sana. Na pengine kwa nini mnaandamana?
Sisi tunaandamana kwa sababu viongozi wale ambao wanafaa kutuongoza tufanye vile mambo inafaa, wao ndio wanakuja kupatiana hongo hapa ili watu wasipige kura kulingana na vile ambavyo wanataka. Lakini tukiwa hapa Nyeri tunasema sisi tumesimama na Rigathi Gachagua vile tulisimama na wao wote wawili wakiwa na William Ruto, na our message is very clear. Kama Riggy G ataenda, hata Ruto nyumbani sana. Asanteni.
Naam, shukran sana. Pengine ujumbe wenyu ni upi kwa wabunge?
Tungetaka kuambia wakati tuliwachagua so that they can go and represent us in the National Assembly. We have never seen any of them, especially from this county, even sponsoring any motion in that parliament. Lakini saa hii ni wao wa kwanza kusema Gachagua aende nyumbani. Sisi tuliwachagua watufanyie kazi, hatukuwachagua ati ili waseme sijui Gachagua afanye nini ama nini. We want to see them. We want to see the work they are doing. It was very unfortunate yesterday tukiona our mama county akisema ati saa hii ndiye amesikiza ground na ndiye amesoma ile karatasi akaona kwamba the grounds zenye Gachagua ameletewa sio mzuri. Sasa tunashangaa kwani alisign kitu yenye hajasoma? That is our concern. So we want our members of parliament from Nyeri County wawe wakisoma kitu before kwanza wa sign, and then wawe wakifanya pap, wanakuja huku ground wanatuuliza our concerns, ili wakienda kusema kitu pale ikuwe it is our voice. Lakini haiwezekani mtu mmoja ama watu sita kutoka hii county, mtu anasimama hapo anasema the whole of Nyeri County wamesema a certain thing. Tafadhali let them give us a break.
Pengine unazungumza lipi kuhusu karatasi?
Ningependa kusema kwa majina naitwa Githaiga. Mimi nikiangalia hii karatasi naona wametuleta PE hapa. Wanapaswa kutupatia karatasi original. Hii ni karatasi inaweza fanyiwa photocopy na kila mtu na alete na ajaze. Kwa hivyo hii ni PE tumekuja hapa. We need a clean and a original paper. Karatasi ambayo haitafanywa photocopy. And again I would urge all the MPs, especially wa Mount Kenya, waache kutubeba kama sisi ni watoto. Wakivote huko walisema kama walisign, mtu alisign. Aache kusign huko, alikuja kwa ground anatudanganya na tunajua anangoja hii kitu ipite ndio ndio akaimpeach Gachagua. Kama Gachagua anaenda, hata Ruto anaenda nyumbani. Asante.
Naam, shukran sana. Pengine maoni yako ni yapi kuhusiana na hoja hii ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua?
Maoni wangu ni hii, tunakuja hapa lakini hata tukijaza hii makaratasi ni kazi ya bure. Shauri itaibio vile kura inaibiagwa. Sasa tunasema hivi, wacha wahesabu watu kichwa baadaye ya kujaza hii makaratasi. Hii ni kazi ya bure. Hata sisi tunasikilizaga maredio tukasikia vile mambo inaendelea. Kama Gachagua ataenda, wataenda wote, wote, hata ma MP sisi hatutaki hawa ma MP. Shauri kazi ile wanatufanyia ni kazi ya tumbo yao kushiba tu, hakuna kazi ingine.
Asante sana mama. Pengine tukimalizia na wewe, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
My sentiments are very simple. We have been given two set of forms by the whoever is supposed to kutuletea hizi forms, but the trickiest part is we have the template from National Assembly, and the template from National Assembly is not serialized. How authentic is the whole process, the entire nation? Hii ni kitu inaonekana, hii ni njama tu imepangwa ya kusumbua wananchi Kenya mzima, ya kutumia pesa ya serikali. I fail to understand the contingent of police that I can see in this specific place. And we have so much insecurity in Kenya. We have so much insecurity in Nyeri. Last night and the days before, the number of cases the insecurity that have been reported, muggling, watu kudungwa na visu, we have not seen the contingent of police that have been paraded here wakipelekwa mashinani. But leo the same National Assembly wametuletea templates za impeachment forms that are not serialized. Forms ambazo zimeletwa mashinani ni forms mbili, which one is authentic? Hii kitu ya impeachment ya Gachagua is just choreographed. Hii ni kitu tunajua ni what we are not being told. What we are not being told is Adani amechukua chief sijui chaf sijui whatever. Adani amechukua our national heritage, the ile kitu tunaita the national carrier.
What they are not telling us is the amount of corruption that is being choreographed in the name of impeaching Gachagua. But anyway, kama wanataka to impeach Gachagua, we went to the ballot, tukachaguana, we went to all polling centers. Kwa nini hii impeachment hawakuleta kwa polling centers? Watuambie hivyo, wanasema wangenipeleka tu pahali mimi nilichagua Ruto and Gachagua. And by the way, I elected both of them on one ticket. Kwa hivyo kama wanaenda nyumbani, Ruto aende nyumbani, Gachagua aende nyumbani, my MP aende nyumbani, my women rep aende nyumbani. Yule mtu nataka kubakisha hii Nyeri County is only devolution. And by the way, National Assembly has killed devolution. Hatuoni maendeleo, hawatuletei pesa mashinani. Sasa we are impeaching Gachagua. Watu wanakufa PGH, wanakufa PGH wakituambia we have shifted from sijui chaff to chui sijui what. Even hata haijulikani inaitwa nini, sijui chaff, sijui what. They should be telling us ni Adani. This country has gone to the dogs in the name of Adani. Waache kutusumbua akituambia Gachagua, impeachment ya Gachagua. It is very simple. It is very simple. The KK government that we earned for, wakituambia wanataka kubadilisha maneno, it's a very useless government, that a government that should not be reading even, if it should not have seen the light of the day. Wanatuambia vijana wana support vijana wa Nyeri. From where we are, the MP Nyeri, who is a liar, anajua housing project is not going on. 2 years has done in Nyeri. The only good thing that the MP is doing ni cause chaos that you have witnessed today. MP mzima anaenda kuhonga watu akiwapea pesa wakuja wa impeach Gachagua. He should be ashamed of himself. He should be so ashamed that for 2 years he has done nothing. The only good thing that the MP for Nyeri has done is waking up very early today kuja kupea watu pesa wa impeach Gachagua. He should be ashamed, and I repeat this word again. He should be ashamed that we have a contingent of police, so many police officers deployed in Nyeri, yet the insecurity is a thing to be discussed. MP DMM Maina, be ashamed, be ashamed again that you have done nothing in 2 years. That you have done nothing in 2 years, but you are telling us to impeach Gachagua. Tupatane kwa ballot 2027.
Shukran sana. Pengine tukimalizia na wewe, maoni yako ni yapi kuhusu hoja hii ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua?
Okay. Mimi nitaongea kuhusu Gen Z. Sisi ndio tutokea kama Gen Z, tunatokea kwa sababu hatuko kazi. Tungekuwa kazi hatungepata hiyo masaa kwenda kwa barabara. So mimi nasema kama ni kufa dereva, kufa mapanga, hadi abiria kufia hapo. Huyo MP wetu hata sijui nini ametufanyia. Ukienda kupewa basari, anakwambia wewe sijui ulichagua nani. Ukichaguliwa unafaa kushughulikia ule mwananchi wote. Whether alikuchagua ama hakukuchagua. Kwanza hata hajajenga huku, sijui hata nini anafanya hapo. Kwa hivyo kufa dereva, kufa makanga, kufa abiria.
Naam, shukran sana. Hayo ni maoni ya wakaazi kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Na hapo jana tuliweza kuona kwamba baadhi ya wabunge ikiwepo mbunge wa Tetu na ule mwingine wa Mukurweini waliweza kusema kwamba hawataweza kupigia kura mswada huo ili kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nitaendelea tu kuangazia yale ambayo yanaweza kutokea hapa katika kaunti ya Nyeri na nitaweza kuletea tu habari moja kwa moja. Kwa sasa turudi studioni.
Naam, asante sana mtazamaji. Huyo ni mwanahabari wetu Margaret Kimathi hapo akiungana tuna wananchi kutoka kaunti hiyo ya Nyeri, na ni kukujuza kwamba mtazamaji, wanachokisema wananchi ndio maoni yao, sisi si maoni yetu. Letu tu ni kuwasikiza na kuorodhesha tu yote ambao wana